Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwa baadhi ya kina mama katika kaunti hiyo wamejitokeza na kudai kuwa kuna ulegevu zaidi katika idara ya mahakama kutokana na kile ambacho wamesema kuwa ni visa vingi vya dhuluma za kijinsia ambavyo havijashughulishwa na kusuluhishwa kwa njia na kwa wakati ufaao. Kina mama hao wanasema kuwa inafaa mahakama ihakikishe kuwa wakazi ambao wanadhulumiwa wamepata haki, kwa kuwa waathiriwa wengi hawapati haki kutokana na kukosana na kukosekana kwa ushahidi wa kutosha ama kushawishiwa kwa mashahidi, jambo ambalo linahujumu kupatikana kwa haki. Wakazi hao walikuwa wakizungumza kwenye hafla ya kutolewa kwa maoni kuhusu jinsi ya kukabili dhulma za kijinsia eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Still we have weak laws or legal frameworks that doesn't support issues to deal with GBV and majorly femicide. Another thing that we saw as a challenge is with our court system. We have delayed justice and most of the cases have been withdrawn, or some of the cases are not dealt with due to lack of evidence, and we don't have witness protection.
Kuna mambo ya culture ambayo inazuia sana maneno ya haki kwa watoto sana sana. Kuna a lot of kangaroo courts, watu wanajaribu wanaafadhalisha kusuluhisha mambo kinyumbani nyumbani na watoto wanakosa kupata haki.
So ombi langu ni kwamba kuna wamama huko wenye wako traumatized sana, kama itawezekana wajenge ofisi along Kerio Valley so that hao akina mama wasaidike kwa kupata hata advice, sababu wengi wao wanaenda mpaka wamekuwa wenda wazimu.
Kwingine.